وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea Imam Ahmad katika musnad yake na Imam Abu Daud katika sunan yake na Al-Imam An-Nasa'i katika sunan yake kutoka kwa Sayyiduna Ya'la ibn Umayya radiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema: inna Allaha azza wa jalla halimun hayyun sittirun yuhibbu alhayaa wassitra fa idha ightasala ahadukum falyastatir. Asema Alhabib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, hakika Mola subhanahu wa ta'ala halimun, ni mpole, hayyun, ni mwingi wa haya, sitirun, ni mwingi wa kustiri, yuhibbu alhayaa wassitr, anapenda Mola subhanahu wa ta'ala haya na anapenda stara. Kisha akamalizia kwa kusema fa idha ightasala ahadukum falyastatir, anapooga mmoja wenu ajistiri. Hadithi hii ina sababu urud, kuna tokeo limetokea, kuna jambo ameliona Mtume mpaka kusema maneno kama haya. Amepita maeneo, tunajua zamani watu vyoo vyao viko nje, akiwa anaoga hajajistiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama mbele ya masahaba zake akatoa maneno kama haya kama mwongozo kwa masahaba na watakaokuja baada yao. Maudhui ya khutba yetu ya leo ni ni'matu satr, neema ya stara. Mola ametuambia wa in ta'uddu ni'ama Allahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'mata Allahi afwan la tuhsuha, mkihesabu neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kufikia kuhesabu. Neema moja tu, sio zote. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa neema nyingi sana, ikiwa nambari moja ni ni'matul Islam, na tuomba tudumishe ndani yake na ajalie kinywa chetu cha mwisho kabla kutoka katika huu ulimwengu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika neema adhimu, katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo kwamba lau si neema hiyo tusingekuwa na utulivu pahala tunapoishi. Lau si neema hiyo tusingekuwa na uso wa kuwatazama wengine. Lau si neema hiyo tungekuwa twachukiwa na twakimbiwa kila tunapoenda. Si lingine isipokuwa ni neematu satr, neema ya stara, ambayo kwamba inafungamana na kila neema.
Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya afya, amekuafu, maana yake amekustiri kutokamana na maradhi. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepushia ajali na mambo yenye kuangamiza, ina maana amekustiri kutokamana na hayo, akakukinga. Kwa hivyo chochote kile ambacho kwamba utakiona katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina mafungamano ya karibu na neema kama hii, neema ya stara. Na ndio maana baadhi ya waja wema walipokaa pamoja wakawa wanakumbushana na wanapeana mawaidha. Mmoja akauliza, ayu ni'ami afdal, ni neema gani katika neema za Mola ambayo kwamba ni bora zaidi? Mmoja kati yao akajibu akasema, ma satara bihi ba'dana an ba'd, au ma satara Allahu bihi ba'dana an ba'd, ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyastiri baadhi yetu akawa hawajui yale wanaoyafanya baadhi nyingine. Ai, naam. Ndio maana baadhi ya salaf ridwanullahi alaihim ajma'in walipoulizwa, kaifa asbaht, umeingiliwa na asubuhi ukiwa katika hali gani? Asema, nimeingiliwa na asubuhi nikiwa katika neema nyingi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wingi wa maasi ambayo kwamba tunamuasi, na sijui nimshukuru kwa lipi. Ajamilu ma dhahar am qabihu ma satar, je, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mazuri aliyoyadhihirisha ama kwa maovu na mabaya aliyoyastiri? Leo mtu akikuona atasema masha Allah, atakunyanyukia, atakutanguliza mbele, na pengine atarajie wema kwako, akwambie niombee kwa Mola, na pengine kuletee na maji akwambie nifanye tahlili, nisomee na mgonjwa wangu nyumbani. Yote yale ni kwa sababu jamilu ma adhharahu Allahu fik, kwa sababu yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyadhihirisha kwako. Lakini wewe mwenyewe ambayo kwamba unafanyiwa yote hayo, unajua kuna maovu ambayo kwamba yako kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekustiri, na lau sitara kama ile itanyanyuliwa, unajua hutofanyiwa hata moja katika hayo, bali na pengine upurwe na mawe, pengine na ukimbiwe na ukatwe. Lakini kwa neema ya stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alikudumishia ukawa katika hali kama hiyo. Bali insanu ala nafsihi basira, Mola anatuambia mwanadamu ni mjuzi zaidi wa nafsi yake. Hakuna atakayekujua wewe zaidi ya unavyojua nafsi yako. Wengine wanaona mazuri yanayodhihiri kwako, lakini wewe unajua yote yale ambayo kwamba unayafanya na yote yale ambayo kwamba unamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akikusifu mwenye kusifu, amesifu vipoa vya Mola kwako. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari katika hikam zake akisema, man madahak fa innama madaha mawahib Allahi fik falfadlu liman manahak la liman madahak, yule atakayekusifu amesifu vipoa vya Mola vilokuwa kwako, yani vile alivyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ile neema ya stara alokustiri nayo, ndo maana anakusifu. Kama si hivyo singekusifu. Asema falfadlu, fadla ni ya nani sasa? Maanake mtu akisifiwa utaona ndo kichwa kinafura, anaanza kusema hawa ndo wanaojua haki za watu na vyeo vyao, anaanza kutangulizwa aliyesifu. Sasa fadla ni ya nani? Ni yule aliyekusifu. Anasema falfadlu liman manahak la liman madahak, fadla ni ya yule aliyekupa, ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyedhihirisha zile sifa nzuri watu wakawa wanaziona hizo, aliyezificha zile sifa mbovu kukawa kuna neema ya stara katikati. Falfadlu liman manahak la liman madahak, si kwa yule ambaye kwamba amekusifu. Kwa hivyo kila mmoja anaijua nafsi yake vizuri sana na anajua yote yale ambayo kwamba anayafanya. Yule mmoja anasema, lau ingekuwa makosa yana harufu ambayo kwamba yanatoa, Lau anna lilkhataya raihatun tafuhu, lau madhambi yangekuwa yanatoa harufu, yani mtu anapofanya dhambi kuna harufu inayotoka kwake, tungekuwa katika hali gani sisi? Lakana almasturu minna baina thawbaihi fuduhu, angekuwa yule aliyestiriwa kati yetu ni mwenye kufedheheka ndani ya nguo zake. Mmoja katika wema anasema, nilikuwa safarini airport, nilipopita chini ya mashini ikalia, nikarudishwa, nikiangalia mfukoni nina coin nusu dirham, nikaitoa. Asema nikirudi nikipita tena mashini ikalia tena, nikiangalia vizuri kuna ufunguo, nikautoa. Asema mara tatu napita mashini yalia, mashini yalia. Asema nilipopita mwisho ikanijia ibra na mazingatio. Kaif lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ameweka mashini ndani ya miili yetu, kila tunapofanya dhambi inalia, tungekuwa katika hali gani sasa? Hii ikihisi chuma tu inatoa sauti, eh? Lau kungekuwa ndani mwetu kuna mashini kila mtu anapofanya dhambi, shaka ingekuwa ving'ora havimalizi kulia hapa usiku paka asubuhi paka usiku. Lakini angalia neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, twafanya tunayofanya, hakuna harufu inayotoka kwetu. Twafanya tunayofanya, hakuna dhambi inayoandikwa katika bapa la uso. Tunafanya tunayofanya, hakuna chochote kinachochorwa katika migongo yetu ama katika nguo zetu. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametustiri nayo, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu satr, anapenda stara. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa almutakhalliqu bi akhlaqi rabbih, ni mwenye kujipamba na sifa za Mola wake, na yeye anapenda stara. Sharia ikaja ikatuhimiza sana sana masala haya. Akatuambia Mtume katika hadithi iliyopokewa na Ash-Shaykhan Al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anasema Mtume, man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama, atakayemstiri Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri siku ya Kiyama. Angalia mambo kadhaa hapa. Jambo la kwanza, likitoka kwako swala la stara ukamstiri mwingine, na wewe unastiriwa na Allah, na si duniani tu, mpaka siku hiyo. Imekuja katika hadithi, Mwenyezi Mungu anateremsha stara yake kwa mja wake, wanabaki wao wawili, anaanza kumweleza makosa yake. Unakumbuka siku fulani ulifanya kosa fulani, unakumbuka siku fulani unafanya kosa fulani. Mja yule akiangalia an yaminihi haoni isipokuwa moto, akiangalia upande wake wa kushoto haoni isipokuwa ni moto, anaona mimi kwisha leo. Yote haya niliyotajiwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia satartuha laka fi dunya, nilikustiri mimi makosa haya duniani, hakuna aloyajua. Wa ana aghfiruha laka leo, na leo mimi nakusamehe madhambi haya. Allah. Lakini huyu hakufikia daraja hii isipokuwa pale alipojipamba huku duniani na stara. Kwanza alipoistiri nafsi yake. Leo sisi tunavua wenyewe stara na kwenda kutangaza madhambi yetu katika mitandao na kwenda kueleza wengine. Unatoka unakwenda kumweleza mwingine, hata kama ni kwa kutaka pengine kurudi nyuma ili kusaidia kwa nasiha. Annasu yuayirun wala yughayyirun. Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin alikuwa akisema watu wanatia aibu, hawabadilishi. Usiende kumweleza mtu dhambi zako, atakutia aibu, hakuna atakachobadilisha. Wallahu yughayyiru wala yuayyir, Mwenyezi Mungu ndo anayebadilisha, hati mtu aibu, ndo anayependa stara kwa mja wake. Kwanza stiri nafsi yako, alafu mstiri na mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, wale ambao kwamba wanapendelea kuenea machafu ya waumini, wasikie huku nje tu watu wakitaja machafu yao, asema lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, watakuwa na adhabu kali duniani na akhira.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Sasa hawa waliozungumziwa na Allah katika aya kama hii ni wale yuhibbuna, wanapenda tu, hawajafanya bado. Kefi yule mwenye kutenda, kefi yule mwenye kufanya. Maana tumefika kiwango ambacho kwamba watu wanayatafuta haswa uyub na akhta, aibu za watu wanazitafuta. Na leo ukiingia katika mitandao ya kijamii, katika pages ambazo kwamba zinatembelewa kwa wingi na zina wafuasi wengi, ni zile zinazojulikana kama fadhaih. Kule kunapozungumziwa fedheha, yani kwa huku kwetu, wewe nenda kasearch neno umbea uone namna kulivyokuwa na peji nyingi zinazozungumzia umbea na zinazohamasisha na zinazotangaza uyub za watu. Mu'min afaa kuwa kaburi la aibu ya mwenzake. Mwanadamu ni mkosa, hakuna mkamilifu, lakini pale itakapokufikia aibu ya mwenzako, wewe uwe utaizika. Sio ndo mwanzo una share, sio mwanzo ndo unaeneza kwa wengine. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia fadhila ya stara, lakini vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweka adhabu kali kwa wale ambao kwamba wanapenda kuenea maovu kwa watu. Lakini vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika sheria yake haddul qadhf, haddi ya qadhf kwa yule ambaye kwamba anamtuhumu mu'min kwa uchafu na hakuna uthibitisho, ana haki anatandikwa katika sheria. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiondoa dia na kiswas kwa mtu ambaye kwamba anataka kwenda kuvunja stara ya mtu. Akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari kutoka kwa Saidina Abu Hurairah radhiallahu anhu, asema man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idhnin fafaqa'u 'aynahu fala diyata wala qisas, yoyote yule ambaye kwamba atakwenda kuchungulia katika nyumba ya watu, watu wenyewe wako ndani na yao, kwa nini wataka kwenda kuondoa stara ambayo kwamba Mungu amestiri nayo? Unakwenda unachungulia, utaka kujua nini yanayojiri ndani. Mtume anasema fafaqa'u aina, wakamtoa jicho. Pengine ndo karushiwa jiwe likampoteza nuru ya macho, chochote kikatokea akakosa nuru ya macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala diyata wala qisas, huyo hastahiki kupewa dia wala qisas. Maana kawaida al-ainu bil ain, umemua mtu jicho na wewe ung'olewe jicho, ama ulipe dia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangusha dia na qisas kwa mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kuvunja stara ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Maana hatari. Anapokea Imam al-Khatib al-Baghdadi kisa kilichotokea mwaka wa 286 Hijria, yani zaidi ya miaka 1100 iliyopita. Anasema katika mji wa Ar-Rai alikwenda bwana na mke wake kwa kadhi, wana kadhia kati yao. Yule mke alipoingia kwa kadhi akamwambia, ya kadhi, mimi nina dinari 500 haki yangu kwa huyu bwana. Dinari 500 si pesa ndogo. Hii ni zaidi ya nusu kilo, afwan, zaidi ya kilo 2 za dhahabu, ni kilo 2 na gramu 125. Angalia milioni ngapi hizo. Amwambia dinari 500 za dhahabu namdai huyu mume wangu. Kadhi anauliza, una mashahidi? Naam, na mashahidi. Waingizwe mashahidi. Wakiingizwa mashahidi wanaume. Kadhi anamwambia yule mke, inua hijabu yako wapate kukuona mashahidi, wathibitishe kwa kweli zako hizo. Yule mume akamwambia pale pale, la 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 ya kadhi, asiinue stara yake, mimi nitazilipa hizo dinari 500. Subhanallah, akawa tayari kubeba pesa yote ile, pamoja na kuwa si haki, lakini kwa sababu gani? Hataki stara ya mke wake ioneleke, ivunjike ama inuliwe. Yani watu wakatanguliza stara kuliko mali. Sisi tujiulize leo, tunatanguliza stara kuliko mali ama tunatanguliza mali kuliko stara? Ni wanandoa wangapi leo kesi zao ziko kotini? Sawa ni clips, sawa ni picha ambazo kwamba hazina stara, zinatembea kati ya majaji, zinatembea kati ya maloya, wanaona watu mbalimbali, na ni mambo ambayo kwamba yanawahusu wao peke yao katika nyumba ya ndoa. Kwa sababu gani? Kuna mmoja atakamshinde mwenzake ili amtoze pesa ashinde. Leo tumetanguliza pesa kuliko stara.
Hizi ndo kadhaa zilizojaa katika miji yetu lilasaf, na katika mambo yenye kusikitisha ambayo kwamba yameanza hivi karibuni na yaendelea kujiri ndani ya mji wetu, na lilasaf mpaka ndani ya Ramadhani uchafu ulikuwa unaendelea humu humu, sitataja majina, lakini mitaa humu humu ndani ya mji wetu wa Nairobi. Na la kusikitisha ni vijana wa Kiislamu wanashika watu waume kwa wake, wanawabaka, wanarekodi na video, kisha wanawatisha nazo. Unatumiwa inbox, eh? Unaambiwa kama hukutuma milioni kadhaa, laki kadhaa, tutaiweka kwenye mitandao. Ya Latif, tumefikia kiwango hicho. Watoto wetu wa Kiislamu wanafanya vituko kama hivi, banati za watu, mpaka wanaume wanakwenda kulawitiwa na wakirekodiwa ili watishiwe. Iko wapi stara aliyoiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala? Yote kwa sababu gani? Unatafuta hela, unatafuta mali, umetanguliza mali kuliko stara. Utakuwa katika hali gani siku hiyo? Utakwenda kumkabili vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tuwe makini ahibati fillah, tutambue neema kama hii kubwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nayo. Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam Nubala anapokea kutoka kwa bwana anajulikana kama Saleh ibn Junah ad-Dimashqi rahimahullah, anasema alimpa wasia mtoto wake akamwambia, ya bunayya in marra bika yawmun wa laylatun wa qad salima dinuka wa jismuka wa iyaluka wa maluka fa akthir ash-shukra lillah. Ikikupitikia wewe siku mchana na usiku wake ukawa umesalimika, imesalimika dini yako, umesalimika mwili wako, wamesalimika ahli zako na watoto wako, yamesalimika mali yako, Mwenyezi Mungu amekupa stara katika yote hayo. Fa akthiri shukra lillah, kithirisha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue uko katika neema iliyokuwa kubwa sana. Na katika visa vya kimaajabu ambavyo kwamba vimetajwa na aima na ulama katika kadhia ya uzito wa neema hii ya stara, anataja Sheikh Muhammad Ratib an-Nabulsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi, anasema kule Dimashq, Syria, kuna msikiti unaojulikana kama Masjidul Ward. Imamu wa msikiti kama ule na khatibu wa msikiti kama ule alimuota Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mwende fulani ukampe bishara kuwa atakuwa pamoja na mimi peponi. Allah, bishara adhimu na kubwa sana. Yule imamu akatoka guu moja, guu mosi, guu pili, mpaka kwa yule bwana, akamwambia nina bishara kubwa kutoka kwa Mtume, lakini kwa ukubwa wa bishara kama hii sikwambii mpaka uniambie ni amali gani kubwa hiyo unayoifanya mpaka ukapata fadhila hii, na mimi pengine nikifanya nipate. Angalau watu wanavyotafuta mazuri. Asema nijuze na mimi ni amali gani hii ambayo kwamba umeifanya mpaka kufikia kiwango hichi. Yule bwana anamweleza kisa chake, kisikilize kwa makini. Asema mimi nilioa mwanamke nikiwa katika mwezi wa 4 ama wa 5, na yeye katika ndoa, ye tayari ana tumbo la mimba ya miezi 9, na maana ni mimba ilibebwa kabla ya ndoa, si yake. Asema hakuna atakayeamini kwa huyu mtoto ni wangu wa ndoa, kwa kutokamana na muda uliokuwa mdogo. Nilichokifanya, asema nilimweka ndani, nikamwambia asitoke kabisa mpaka ulipofika mwezi wa 9. Ilipofika siku yake ya kuzaa, nikatafuta mkunga aje amzalishe ndani ya nyumba, asijue mtu yeyote. Asema ilipofika salatul fajr, nikamtatia yule mtoto, nikatoka naye mpaka msikitini. Ikiwa hakuna mtu ananiona, nikamweka nyuma ya mlango, swala inaendelea. Asema swala ilipomalizika, watu wakitoka, mtoto analia, kila mmoja anauliza huu ni wa nani, ni wa nani? Kwa hajulikani mwenyewe. Asema nikajitolea, nikawaambia jamani, wacheni mimi nimchukue nikamlee, si mtoto wangu, lakini wacheni nimchukue nikamlee kama laqita. Asema nikamchukua yule mtoto nikamrudisha nyumbani kwa mamake, nikamwambia mwanao huyu hapa, mlee sasa.
Akamsitiri yule binti ya watu kwa dhambi kubwa ambayo kwamba imepita, hakuna aliyojua lolote. Asema pengine amali hii ndio imenifikisha mimi kupata bishara hiyo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani yoyote yule ambaye kwamba atamstiri mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa naye katika al-Firdaus al-A'la. Nani hataki hili? Nani hataki jiwar, ujirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika janna? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwanza jistiri wewe mwenyewe, usiende kuondoa stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaenda kutangaza dhambi unazozifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote watasamehewa isipokuwa wenye kutangaza dhambi zao. Usiende kutangaza, usiende kuanika katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile wastiri na waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi ya yote hayo, tambua stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kwako, na usidhani ni ujanja wako, usidhani ni uhodari wako, usidhani ni ujuzi wako. La wallah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekustiri akayaficha yale maovu watu wasiyaone, ndio maana ukawa katika hali hiyo ambayo kwamba uko ndani yake. Na inapotokea kwa yule asiyekujua, kwa sababu wewe unaijua nafsi yako zaidi, ukaona anakusifia kwa sifa nyingi nyingi, anapokea al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Muhammad ibn Ziyad akinukuu kutoka kwa wema waliotangulia na wengine wamenasibisha na Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Unapoona mtu anakusifusifu useme Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun, ya Rabbi, usinichukulie kwa yale wanayoyasema na nisamehe kwa yale wasioyajua. Kuna mingi ya makosa nayafanya, wewe wajua, wao hawajui. Ya Rabbi, nisamehe kwa yale ya makosa ambayo kwamba mimi nayafanya. Na iwe daima dua yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma asturna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayk. Ya Rabbi, tustiri juu ya ardhi hapa duniani na chini ya ardhi tukiwa katika maisha barzakh kwenye makaburi, wa yawma al-ardi alayk, na siku hiyo ya Kiyama tusende katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atuambia yawma tubla as-sarair, siku ambayo kwamba siri zitawekwa wazi. Hapa unaona imefichika, watu hawajui, yatakwenda kuwekwa wazi siku hiyo. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku hiyo vile vile ya kutumishia stara. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillah.